Habari za wakati huu mpendwa wa mtazamaji wetu popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Isaac Mpayo, karibu. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Saidi Mtanda alipozungumza na wafanyabiashara wadogo katika soko la Kiloleni manispaa ya Ilemela, ameagiza machinga wote wanaopanga bidhaa zao barabarani kuondoka mara moja kwa kuwa wanavunja sheria na kusababisha usumbufu kwa watumiaji wengine wa barabara.
Ukiwatembelea wauza ndizi hapo chini, ili jua mheshimiwa unaliona, tunauzia ndizi kwenye jua, mvua ikija mateso ya kwetu, jua la kwetu, alafu tunalipa mapato ya nchi, tunachangia kodi. Lakini najiuliza serikali yetu kwa nini iwezi kutuona? Wamepita viongozi wengi wakiahidi tutawawekea paa, tutaboresha eneo hili, halmashauri tumefikisha maombi haya, lakini hayatekelezeki.
Fanyieni kazi au njooni mtoe majibu ya wapi mmeshindwa kutekeleza kile ambacho watu wa Ndizi wamekiomba. Sijui umenielewa? Nikitoka hapa nendeni mkakae na watu wenu mzungumze, mtuambie kama kuna changamoto. Haina shida, tutarudi tuje tuwaambie tunakwama 1, 2, 3.
Biashara wadogo wadogo wote wafuate sheria za nchi. Uhuru bila sheria, ndugu zangu, ni fujo. Wanasiasa wanataka wamachinga wafanye biashara popote, yaani hata kwenye juu ya barabara pale. Turuhusu sasa tufunge barabara, halafu wao wapange bidhaa zao pale. Tuweni wa kweli kuwaambia watu mambo ya maana, tusiwadanganye kwa blackmail ili waone sisi tunawatetea. Unamteteaje mtu ili akafanye biashara barabarani?
Wanawake wanaofanya kazi na shirika la Mzinga kikosi cha jeshi la wananchi wa Tanzania Mazao wameanza kupanda miti milioni 1 katika maeneo mbalimbali ya manispaa ili kukabiliana na changamoto ya uharibifu wa mazingira ambayo imeleta athari mbalimbali kwenye jamii.
Tumepanda hii miti ya muda mrefu ambayo mpaka kuvunwa kwake itachukua miaka 30. Haya yote ni kufuata kauli mbiu ya kutunza mazingira na kukuza uchumi ili tupate maendeleo katika taifa letu, na pia kutii na kuwa nyuma ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutengeneza Tanzania ya kijani.
Changamoto kubwa sasa hivi duniani ni uharibifu wa mazingira. Sisi tunazungukwa na chanzo muhimu cha maji ambacho kinalisha manispaa Morogoro na maeneo yanayozunguka manispaa.
Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro ina mpango mkakati maalum wa kuhakikisha maeneo yote yanayokwenda kwenye uhifadhi wa mazingira inapata miti bure. Miongoni mwa watu watakayepata mgao kwenye awamu ijayo ya miti, basi kikundi chenu kitapata kipaumbele.
Na shirika la reli Tanzania limetoa mifuko ya saruji 3200 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi katika kijiji cha Igalula wilaya ya Uyui mkoani Tabora, ikiwa ni kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyetaka shirika hilo kupitia mradi wa reli ya kisasa awamu ya pili kipande cha kwanza kuanzia Tabora hadi Kigoma kujenga shule ya msingi kwenye kijiji hicho ili kuondoa adha kwa wanafunzi wanaotembea umbali mrefu kwa miguu hadi kilomita 8 kufuata shule zilipo katika vijiji jirani.
Shirika la Reli itakabidhi uongozi wa mkoa wa Tabora mifuko ya saruji 3200 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya Igalula iliyopo katika kijiji cha Igalula kama sehemu ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
Na itakuwa msaada mkubwa sana wa watoto wetu, kwa sababu ukiangalia watoto wengi wanakaa huku senta, shule ya msingi inapelekana zaidi ya kilomita 8, na hii tangu uhuru watoto wanahangaika.
Watakuwa wamepata urahisi wa kutoka hapa kwenda shuleni, watapata masomo bora na chakula kwa muda muafaka. Kwa kweli tunashukuru sana shule yetu ikiisha hapa.
Mheshimiwa mbunge anataka mwakani watoto waanze darasa la kwanza pale, si ndio maana yako? Na mimi nakuhakikishia mwakani watoto wataanza kusoma katika shule hiyo ambayo Mheshimiwa Rais alielekeza TRC waijenge.
Mwisho habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Kipindi cha watoto wetu kitafuata hivi punde.